Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi lkarim, hebu twende tukaendelee na kisa chetu ambacho tulichokuwa tumekianza tangu masiku kadhaa nyuma, na leo tupo katika sehemu ya 5, na kisa chenyewe kinasema: nilisoma aya hii siku 7 tu, Mwenyezi Mungu akabadilisha maisha yangu. Ni kweli kabisa, kijana Zaid alipambana kupitia maisha magumu sana, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kupata mafanikio yoyote katika maisha yake. Lakini siku alipoamua kufanya maamuzi ya kumwomba Mungu, basi Mwenyezi Mungu ndipo akabadilisha maisha yake, lakini kwa kutumia aya moja ndani ya Qur'ani, ambayo aya yenyewe si nyingine ni hii ambayo inasema: waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Hii ndiyo aya ambayo alisoma Zaidi. Alisoma mara ngapi, kwa staili gani, kwa mazingira gani? Basi ikiwa unahitaji kujua zaidi, rudi nyuma, anzia sehemu namba 1 tulipoanza kisa chetu, utaweza kubaini zaidi alisoma mara ngapi aya hii. Lakini hivi sasa hebu tuendelee na kisa chetu na maudhui yetu na mada yetu, ili mradi tupate kujua nini kilichojiri na nini kilichoendelea. Kumbuka kwamba wakati huo unaendelea kusikiliza kisa hichi, basi ninakuomba fanya juhudi sana uweze kufanyia kazi haya ambayo unayoyasikia, kwa sababu ni mambo ya kuzingatiwa sana, mambo ambayo yamejitokeza kipindi cha nyuma, na mara nyingi mambo haya hujitokeza ili yawe ni fundisho kwa wengine. Kwa hiyo usiache kuyafanyia kazi haya ambayo tunayoyasoma hapa. Wakati klipu ya kwanza tumeishia sehemu ya siku ya 5 katika harakati zake Zaid, basi hapa tunakwenda kuendelea ilipofika siku ya 6. Siku ya 6 ilipofika, Zaid alijua moyo wake ulikuwa tayari, moyo wake upo tayari, lakini hakujua kwamba dunia yake yote itaanza kubadilika mbele ya macho yake. Hilo hakulijua. Hakujua kwamba dunia yake itabadilika katika macho yake dhidi ya maisha yake. Kumbuka kwamba haya ni matukio ya mtu ambaye alikuwa na maisha magumu. Sasa anatafuta namna ya kuyatengeneza maisha, lakini amepata namna ya kutumia dua, kutumia aya ya Qur'ani, na namna hii inakwenda kumfungulia maisha yake. Ndicho kisa chetu jinsi gani kinavyokwenda. Sasa tukio la siku ya 6 baada ya siku 5 za subira, katika siku ya kwanza kasoma dua ile, kasoma aya ile kwa idadi yake, kaanza kuona mafanikio madogo. Siku ya pili mafanikio yanakuja tena, yanaongezeka ongezeka. Siku ya tatu, siku ya nne yanaongezeka tena, yanapanda. Siku ya tano mafanikio alhamdulillah, anaanza kuona mwanga unavyoanza kujitokeza kila kitu. Haya, siku ya 6 leo ndio mafanikio yanaendelea mbele. Yana nini kinachokwenda kutokea sasa? Ni kwamba tunasema ni baada ya siku 5 za kusubiri yeye katika hali ya kufanya dua. Siku ya 6 ilianza kwa mambo yasiyotarajiwa kabisa. Hapo sasa ndo sikiliza kwa umakini. Hii siku ya 6 ilianza na yapi ambayo hayakutarajiwa? Muujiza unaonekana wazi ambao unaojitokeza mbele yake, kazi, mradi ulioanza kujaribu au alioanza kuujaribu ulianza kufaulu mradi wake Bwana Zaidi.
Watu walimsaidia bila kuuliza mashirika au fursa za kifedha. Yaani alipata tu msaada bila kuulizwa chochote. Na vile vile hata yalitokea mashirika mbalimbali yaliweza kumsaidia na kupata fursa za kifedha. Fursa za kifedha zilianza kufunguliwa mbele ya macho yake. Uhusiano wa familia na marafiki, majirani na wenzake walimuona tofauti sana. Yaani ghafla mtu mlikuwa mnashinda naye tu hohe hahe, hana mbele wala nyuma, haelewi kesho anakula nini, lakini ghafla mnaanza kumuona mwenzenu maisha yameanza kubadilika, ana pesa, anakula anachokitaka, anafanya akipendacho. Lazima mumshangae. Hali ya familia ilianza kuwa tulivu zaidi, maanake familia inapokuwa haina kitu inakuwa inahangaika. Watu wa Singida wanasema inafampa, inafampa, inahaha huku na kule, ili tu kulitafuta tonge la mchana na la usiku, ili watoto wale wafurahi. Maanake hali inakuwa haipo sawa, haipo shwari. Lakini hali inapokuwa nzuri, watu wanakuwa hawataabiki, hawahangaiki, wanatulia, wanapata utulivu mzuri. Lakini watu walimshukuru kwa tabasamu na upendo aliyoonyesha. Maana maisha ya kila siku alikuwa akionyesha tabasamu, upendo na utulivu. Lakini pia pesa, rasilimali au ajira ilikuja kwa njia asiyoitarajia. Kwa kifupi, pesa, rasilimali zote juu yake pamoja na ajira zilianza kuja katika njia zisizotegemewa mbele ya Zaidi. Hii ilimfanya Zaidi aamini kabisa kwamba Qur'ani na subra zina nguvu sana katika maisha yake. Sasa tazama hii tafakari yake bwana Zaidi. Zaidi alitambua kuwa subira na Qur'ani huleta matokeo ya kweli. Hiyo ni kweli kabisa, haina mashaka. Hata Mungu katika Qur'ani anasema fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, subira kama walivyosubiri wale mitume wa Allah, walikuwa na subira kubwa sana. Lakini inna Allaha ma'a sabirin. Lakini hata Mungu akahusia tena juu ya misiba kwamba mtu anapopatwa na misiba, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini ndio pale walanabluwannakum bishaiin min alkhawfi waljuu, tutakujaribuni kwa mambo mbalimbali kama hofu, njaa, wanaqsin min alamwali, hata kuondoa mali zenu kuzipunguza, wanaqsin min alamwali wal anfusi, na nafsi zenu za wapendwa wenu, watu watakufa. Lakini yote haya Mungu anasema wabashiri sabirin, tunawabashiria kuwa ni wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao watakaopatwa na misiba hii, kukosa chakula, kukaa na njaa, maisha magumu. Alladhina idha asabatuhum musiba, au kufiwa kabisa, basi qalu, wanatakiwa waseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi sote ni wa Mungu na sisi sote tutarejea kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo subira ya kweli. Sasa Zaidi yeye alikuwa na subra ya kweli kabisa kabisa, tena akiendelea kuomba dua huku akiendelea kusubiri. Hatua ndogo ndogo zilizofanywa kwa unyenyekevu basi zinaweza kubadilisha maisha yote. Manake alianza hatua kwa hatua kubadilika kidogo kidogo. Aya aliyosoma siku ya kwanza Sasa inajaa maana vizuri, anaanza kuipatia maana ipasavyo. Manake atamfungulia njia ya kutokea na atamruzuku kutoka mahali asipotegemea. Aya inasema hivyo kwamba waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumtaka Allah, Allah atampa njia ya kutokea. Wayarzuquhu min haithu la yahtasib, na Mwenyezi Mungu atampa riziki pasi na kutegemea. Hakika hata pale sehemu muhimu kabisa akisema Bwana Zaidi kwamba nilipojua muujiza mdogo unaanza wa kwanza kabisa, ile siku ya kwanza, anasema kwamba moyo wangu ulikuwa tayari kwa ajabu kubwa zaidi. Yaani moyo ulikuwa unategemea yatakuja makubwa zaidi, japo yameanza madogo. Moyo wake ulitegemea yatakuja makubwa zaidi. Sasa alitegemea mazito kabisa yatakayokuja. Sasa haya yote ni kwamba Zaid anayafanya kwa kutegemea kwamba yatakuwa makubwa. Hata wewe hapo ulipo unapoanza kusoma dua, basi ukaanza kuona angalau unapatapata vitu sio haba, basi usikate tamaa, endelea kusoma dua, kwa sababu ya kadri unavyozidi kusoma dua ndivyo Mungu anavyozidi kukuongeza. Yaani mfano we sasa hivi umepata 10,000, afu ukasema leo siendi job kwa sababu nina hela ya kutumia, basi ukatumia ile 10,000 yako ikaisha, ndo ukaenda job, utakwenda kuipata tena ile ile na pengine ikapungua. Lakini umepata 10,000 leo, kesho ukasema naenda tena, utapata 10 tena, kesho kutwa utajikuta imesogea kidogo 15, siku inayofuata 20. Mwisho wa siku, kadri unavyozidi kupambana ndivyo Mungu ndivyo anavyozidi kukufungulia maisha yako. Kwa hiyo usikatishe tamaa juhudi zako, hakikisha juhudi zako zinakwenda mbele kwa mbele bila kurudi nyuma, kama ilivyokuwa Zaid, yeye alisoma dua mbele kwa mbele bila kurudi nyuma. Sasa kwa hali kama hiyo, biidhnillahi lkarim, siku ya sita imefundisha kwamba Zaidi kuwa na imani, imemfundisha Zaidi kuzidi kuongeza kujenga imani kubwa zaidi ya mafanikio. Lakini bado siku ya saba, ambako siku hiyo ya saba ndiyo itakayokuwa muujiza mkubwa zaidi, itakuwa na muujiza mkubwa zaidi, tena muujiza mkuu wa kweli kabisa. Na hapo ndipo kisa chetu kinakwenda kumalizika kwa kiwango cha juu kabisa. Sasa biidhnillahi lkarim, kesho tutafafanua kwa uwezo wake Allah siku ya saba, pale maisha ya Zaid yalipoangukia katika mwanga wa ajabu na baraka kubwa kabisa. Hiyo kesho ndo tunapokwenda kudondokea hapo. Sasa naomba niulize swali. Mfano sasa ungekuwa ni wewe ndiyo Zaidi, ungeendelea kusoma aya hiyo hadi siku ya saba au ungeacha? Hebu na kuomba niandikie maoni katika comment. Ila mwisho kabisa naomba niseme haya. Usisahau kutufata kwenye WhatsApp na kutuambia tukuunge katika grupu letu, ambalo grupu hili limekuwa likiendelea mbele kwa mbele katika kufundisha harakati nyingi. Lakini tuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kile kitabu chetu kimepatikana tena. Kitabu hichi kina majina 30. Katika haya majina 30 ni majina ya Mungu, na haya majina ya Mungu, kila jina moja lina namna ya kulisoma, idadi ya kulisoma, muda wa kulisoma na uzito wa jina hili, na limetajwa katika aya gani ndani ya Qur'ani, na linafanya kazi gani jina hili. Je, Jina hili linaleta kumbukumbu kwenye kichwa chako, au linaponya maradhi yaliyokuwa katika mwili wako, au linaleta riski, au linamrejesha mtu aliyopotea. Ni lipi hilo? Basi sio moja, ni majina takriban 30. Kila jina lina namna yake, na majina haya yameandikwa kwa lugha ya Kiswahili kilichokuwa safi kabisa, pamoja na Kiarabu kama majina ya Allah. Yoyote ambaye atakayetamani kukipata kitabu hichi, shida yoyote ambaye alikuwa naye atakutana nayo pale na ataisoma, itakuwa ni vyepesi sana kuitumia. Kitabu hichi utatumiwa kwa njia ya PDF, nikiwa na maana kwenye simu yako, kwenye WhatsApp yako. Lakini kitabu hichi kinatolewa kwa swadaka, swadaka ndogo kiasi. Sadaka yake ni kwa sababu ya kuendelea kuimarisha chaneli yetu ambayo si nyingine bali ni shilingi 15,000. Ukitoa 15 hii utakuwa umefanya mambo mawili. Jambo la kwanza utakuwa umetuimarishia chaneli yetu, lakini jambo la pili utakuwa umeendelea kutafuta radhi za Mungu kwa sababu ya kuimarisha chaneli yetu. Sasa walillahi alhamdu, naomba kwa yoyote anayetaka atuone aweze kukipata kitabu hichi kwa njia ya WhatsApp kupitia namba hizi unazoziona hapa. Na mwisho kabisa tunaomba tutoe tangazo hili. Tumesema kwamba kunayo mafuta mazuri kabisa, ambayo mafuta haya ni mafuta ya kurefusha nywele, kuzifanya nywele ziwe nene, nywele ziwe nyepesi, nywele ziwe nzuri kabisa. Kwa mara ya kwanza ndio tunayaanza rasmi na upya. Mwanzo tulikuwa tunayo mafuta ya dada yetu Nasma, lakini kwa sasa yamepatikana mafuta ya Turiyu TV. Yenyewe yanaitwa Turiyu nini ile jina nimelisahau kidogo mwishoni, lakini ni mafuta ya Turiyu. Mafuta bora kabisa, mafuta mazuri kabisa kurefusha nywele, ndevu, kuzifanya nywele zisikatike na kufanya uboreshaji wa nywele kwa haraka sana. Mafuta haya tunayo hapa insha Allah. Lakini pia ukiyahitaji basi unaweza ukatutafuta kwenye WhatsApp kupitia namba hii. Na mwisho kabisa kabisa kabisa, insha Allah tunaomba tutoe pongezi kubwa sana kwa ndugu yetu ambaye ametusapoti katika wifi, kwa sababu ameona watu wanatumia kusikiliza na mambo kadha wa kadha, basi ametoa kiasi cha karibuni robo tatu nzima cha kwenda kuijaza tena wifi. Kilichobakia tunakuomba na wewe mdau msikilizaji wetu, hebu malizia kama una chochote kile, manake tumebakisha shilingi 20,000. 20,000 anaweza kuimaliza mtu mmoja au watu wawili au watu wanne kama wakitoa 5,000 tano. Nategemea kheri na baraka kubwa kutoka kwa wadau wangu, pengine tukaweza kumaliza hili zoezi la wifi, alafu kazi ikaendelea, mambo yakaenda sawa insha Allah. Mwisho kabisa, usisahau kusubscribe, usisahau kushare. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, na usiache kufuatilia sehemu ya 6 ambayo hii ndio tunakwenda kumalizana nayo, sehemu ya 6 mpaka ya 7 mwisho. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.